Kinyama sasa hivi yani. Afu unataka kumuulizia ulizia. Ogopa ile familia. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Oho. Kwanza ushaniharibia yani hapa. Yaani ushaniharibia kwa tajia hawa watu. Yaani nenda kwanza sister. Yaani ogopa kabisa ile familia. Oh. Unakuja kuja tu wewe. Unataka familia ya kichawi? Shauri yako, ngoja utolewe kafara na wewe.
Ipicha mdogo wangu imefuata nini kwako? Nakuuliza wewe. Eh? Naongea na wewe. Jambo gani?
Jana wakati naenda sokoni, nakutana na Masai kawa chizi kabisa kakaangu. Chizi, chizi, unajua chizi? Chizi wa kuvua nguo kabisa. Amechanganyikiwa kaka, nimuonea huruma sana. Kama mimi dada yake nimejisikia aibu, watu wanamzomea, wanamkimbilia watoto kaka.
Sasa unachoshangaa nini hapa? Ah, mambo si aliyataka yeye. Eh?
Kaka, yeye ni mdogo wetu, afu ni damu yetu kaka. Hivi unajisikiaje kumwona kwamba ndugu yako anakuwa majalalani kama vile? Eh? Kaka, usiwe na roho kama hiyo. Yeye ni mdogo wetu, na damu yetu kabisa kakaangu.
Jeni, sikiza nikwambie. Siku zote nasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mtoto kalilia wembe, mwache ajionee. Tulikaa naye chini zaidi ya mara 20. Tunamkataza hiki, tunamkataza hiki, tunamkataza hiki, hatuelewi. Mwisho wa siku hizi ni bangi zake yeye. Haya matatizo kayataka yeye. Wewe wasiwasi yako nini? Au hofu yako nini? Mwache.
Kaka, yule bado ni mtoto kaka.
Ehe.
Msamehe tu.
Sikiliza Jeni. Kumbuka pale nyumbani tumeuza hela nyingi sana. Mimi nikachukua kiasi changu, wewe umechukua kiasi chako, na yeye pia akachukua kiasi chake. Lakini hela amefanyia nini? Ha, leo hii kapata matatizo. Nani aumie? Nani atoe pesa yake akaugua akamuuguze mwenzie? Wakati na yeye alikuwa na hela yake. Sikiliza, mimi ujinga usifanyi. Sifanyi kabisa. Siwezi kufanya upumbavu wa design hiyo mimi.
Kaka, yeye ndugu yetu, tumsaidie kakaangu. Tumkamate, tumpeleke kwa shehe. Hata kwa waganga huko akapata hata tiba apone kaka, awe kama sisi, aishi kama sisi kakaangu.
Sawa. Huyo mtaalamu tunampata wapi?
Kuna Shehe Masudi, bingwa wa maradhi kama hayo. Anatibu hata machizo yaliyoshindikana. Dua tu kakaangu.
Mimi nimekuelewa. Basi kaiandae tuondoke.
Sawa, mimi napita huko natokea kule huko nafunga mlango.
Haina shida. Mimi mwenyewe niko mbele.
Ah.
Mimi nimechoka kwa kweli. Tumezunguka mno. Na wewe ndio ulioniambia kwamba mara mwisho umemuona pale. Haya, inakuwaje tena?
Usichoke kakaangu. Yule ni ndugu yetu. Alafu na yule baba mchanganyikiwa. Leo utaona mtaa huu, kesho mtaa huu. Kwa hiyo kwa sehemu moja. Hapa cha muhimu tukaze buti tumtafute kakaangu, tusichoke. Namchokea nani yule ndugu yetu?
Na ndio maana nilikwambia kabisa huyo mtoto tuachane naye. Haya mambo si yataka yeye. Wewe unachangaika nini? Achana naye tufanye mambo yetu. Ah.
Kaka, hizo kauli zako mimi sizitaki. Hakuna ndugu ambaye anajipendekeza kwa ndugu yake. Yule ni ndugu yetu. Sio anajipendekeza na namtafuta. Yule ni damu yetu ujue kakaangu. Na damu nzito kuliko maji. Hapa cha msingi tukaze buti, tumtafute alipo, tumpate. Sasa kauli zako unazoongea hizo mimi sizipendi. Afu ni mkubwa ujue.
Sasa sikia nikwambie, mimi naona hakuna haja ya kwenda kulumbana mimi na wewe. Mimi naona uende nyumbani ukapumzike. Kesho asubuhi tutoke mapema kabisa tuendelee kumtafuta. Nadhani umenielewa.
Sawa, mimi naenda. Maana nimechoka.
Haya, sawa. Najua, pole. Haya.
Mbona umesema na mwisho umemuona hapa? Mbona hayupo?
Kaka, usiwe mbishi. Mimi kwa macho yangu na kiza timamu ni Marcelo nimekutana naye hapa hapa, naona ile box ndio kama amelala pale.
Sikiza nikwambie. Huyu mtoto sio kushindana naye. Kavipi tuachane naye bwana?
Kaka, usiwe mbishi basi tusaidie kutafuta huyu mtu. Eh? Mbona fanya kama hivi? Basi tumtafute. Wapi toka mimi pita kuangalie basi hata kule chini muone kuna maji kwa tumwangalie labda kalala kule chini.
Wewe. Haya. Wewe sikia nikwambie, mimi nimeshachoka. Umeelewa? Mara mwisho umesema umemuona hapa. Sasa tunahangaika kote huku, kote huku hayupo. Kote huku tumeangalia hayupo. Kwa vipi tuende kumtafuta sehemu nyingine? Umenielewa? Twende.